Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba sasa mazishi kwa taratibu za kiserikali kuanza. Hivyo naomba nimkaribishe kamanda wa gwaride aweze kuingiza gwaride mahali hapa.
Mheshimiwa Rais, inaomba tafadhali tusimame. Mheshimiwa Rais, inaomba tafadhali tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa maafisa wakuu wenye cheo cha meja waje waushushe muhuri kaburini. Asante.
Hawa wanakuja kuchukua mwili kuweka kwenye chelezo itakayoweza kupeleka sanduku lile chini kaburini. Wote hawa ni wale wenye vyeo vya meja katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Ndio, na hii inafuatia ibada takatifu ya maziko ambayo iliongozwa na Baba Askofu Alex Malasusa, na sasa wamemaliza upande wa dini, inakuja upande wa serikali kuendelea na maziko haya, na baadaye watakuja upande wa mila ambao ni Malaigwanan ama viongozi wenzie wa kabila la Kimasai. Wakati huu kukiwa eneo hili na utulivu mkubwa kabisa, mwili huo wa marehemu Edward Ngoyai Lowassa ndio unawekwa kwenye chelezo ile ambayo itasafirisha mwili ama sanduku lile mpaka kule chini ya kaburi na kuashiria Ama kudhihirisha kwamba mwisho wake hapa kwenye uso wa dunia umetimia, baada ya kuwa ameishi hapa ulimwenguni kwa miaka 71 kasoro miezi michache, kwa maana kwamba ametimiza miaka 70. Mwezi wa 8 mwaka huu Edward Lowassa angelitimiza miaka 71. Shughuli hii taratibu ndiyo hivyo inaendelea, na mwili ule utaondoka kwenye uso wa dunia taratibu, kukiingia kwenye kaburi ambayo kwa lugha nzuri nyepesi na inayosemwa na wengi, kwenye nyumba yake ya milele. Tusikilize maelekezo yanayoendelea hapa. Mameja hao wa jeshi la wananchi wanaondoka, wakati huu viongozi wa jukwaa kuu wakiongozwa na Rais Samia na wametulia kabisa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa maafisa wakuu wenye cheo cha kanali waweze kuja kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini. Basi bendi tuendelee. Tuketi.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini.